Kama umepata nafasi ya kuitazama video hii, basi mshukuru Mungu sana kwa kukupa uhai, kwani mwaka 2020 umekuwa ni mwaka wenye harufu ya kifo, si hapo ulipo tu, bali dunia nzima. Ukiachana na maelfu ya watu waliofariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19, kuna watu maarufu pia wametutoka kwenye mwaka huu. Watu hawa ni mmoja kati ya binadamu ambao walishiriki katika kuweka tabasamu na kutoa hamasa kwa maisha ya watu wengine tangu walipoingia katika ulimwengu wa kufanya kazi zao. Lakini mpaka ninapokuandalia video hii, bado wanaishi kupitia kazi zao mbalimbali walizoziacha. Hivyo bila kupoteza wakati, wacha nikuletea orodha ya baadhi ya watu maarufu waliofariki mwaka 2020. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Namba 1. Kobe Bryant. Kifo cha Kobe Bryant kilikuwa ni moja ya vifo vya mwanzo kabisa katika mwaka 2020 na ni kifo ambacho kiliwagusa wengi sana, si kutokana tu na kumpoteza nyota huyo wa mchezo wa mpira wa kikapu, bali pia ni kutokana na kwamba alifariki akiwa na binti yake kipenzi ambaye alionekana kuja kuwa na future kubwa sana katika mchezo huo. Kobe Bryant, ambaye pia alikuwa akifahamika kwa jina la Black Mamba, alifariki tarehe 26 Januari mwaka 2020 akiwa na umri wa miaka 41 tu. Na kama nilivyokueleza hapo mwanzo, Kobe Bryant alifariki akiwa na binti yake Gianna aliyekuwa na umri wa miaka 13 pamoja na abiria wengine 6 na rubani mmoja waliokuwa kwenye ndege aina ya helikopta ambayo ilianguka katika eneo la Calabasas, California nchini Marekani. Siku ya tarehe 26 Januari mwaka 2020, majira ya saa 3:06 asubuhi, Kobe akiwa na mwanae Gianna wakiwa na rafiki zao 6 na rubani waliondoka katika uwanja wa ndege wa John Wayne, na safari yao ilikuwa ikielekea uwanja wa ndege wa Camarillo jimboni Ventura, ambako kulikuwa na mechi ya mpira wa kikapu katika shule ya michezo ilikuwa ikimilikiwa na Kobe Bryant iliyoitwa Mamba Sports Academy. Kutokana na kuwa na hali ya kimvua na ukungu, ndege nyingi aina ya helikopta hazikuwa zikifanya kazi. Na ilipofika saa 3:30 asubuhi, rubani alifanya mawasiliano na control tower ya uwanja wa ndege wa Burbank ambao walimwambia anaruka kimo cha chini sana, hivyo haonekani kwenye rada. Ilipofika saa 3:40 asubuhi, rubani alikuwa amepanda juu zaidi kutoka kimo cha futi 1200 mpaka futi 2000 kuelekea upande wa milima. Dakika 5 baadaye, ndege ilianguka huko milimani na kuua kila kiumbe aliyekuwa ndani ya ndege hiyo. Sababu halisi za ndege hiyo kuanguka hazijulikani mpaka leo, kwani ndege hiyo haikuwa na kifaa kinachotambulika kama black box ambacho kingeweza kuelezea mwenendo wa ndege hiyo. Siku mbili baadaye, mwili wa Kobe Bryant ulitambuliwa baada ya kupimwa fingerprint, na ilipofika siku ya tarehe 7 Februari mwaka 2020, Kobe Bryant na binti yake Gianna walizikwa katika makaburi ya Pacific View Memorial Park, na huo ndio ulikuwa mwisho wa safari yao. Namba 2. Jengua. Siku ya tarehe 15 Disemba mwaka 2020, wapenzi wa filamu za Kitanzania walipokea kwa huzuni taarifa za kifo cha mwigizaji wa muda mrefu kutoka nchini humo, Mohamed Fungafunga, maarufu kama Jengua. Kifo chake kilithibitishwa na mkewe ambaye alidai kuwa Jengua alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya presha kwa muda kiasi. Jengua alifariki katika eneo la Mkuranga nyumbani kwa mwanawe, na huko ndiko alikokuwa akimuuguza. Jengua alifahamika sana kwa aina yake ya uigizaji wa kuwa mtu mkali na mwenye roho mbaya, uhusika ambao alikuwa akiutumia katika filamu nyingi sana alizoigiza. Mwigizaji huyo alianza kufahamika tangu mwaka 2000 ambapo alikuwa akiigiza katika tamthilia ya Kidedea, na tangu hapo sura yake haikuwa ngeni machoni mwa wapenzi wengi wa filamu. Mwaka 2010 Mzee Jengua alipumzika kuigiza, lakini baadaye alirudi kwa nguvu kubwa na kupata uhusika katika filamu nyingi sana. Licha ya kufariki Mkuranga, mwili wake ulizikwa siku inayofuata katika makaburi ya Mburahati jijini Dar es Salaam. Namba 3. Naya Rivera. Naya alikuwa ni mwigizaji na mwanamuziki kutoka nchini Marekani ambaye nyota yake ilianza kung'aa akiwa mtoto mdogo kabisa wa miaka 4. Hivyo ni msanii aliyekuwa mbele ya macho ya watazamaji na wasikilizaji wa kazi zake.
And I've been performing since I was a little kid, and I used to not be afraid of anything. But then when you get older and you get more aware of what you're doing, you're like,
Lakini nyota ya mrembo huyo ilizima katika namna ya kutatanisha mwaka huu 2020. Heka heka zilianza siku ya tarehe 8 Julai mwaka 2020 ambapo mwigizaji huyo aliripotiwa kutoweka baada ya mtoto wake wa kiume wa miaka 4 aitwaye Jose kukutwa peke yake katika boti ambayo Rivera alikodi kwa ajili ya kuiendesha akiwa na mwanae huyo ndani ya ziwa Piru. Lakini hiyo haikuwa mara ya kwanza kwa Rivera kwenda kwenye ziwa hilo, kwani rekodi zilionyesha kuwa alikuwa akienda mara kwa mara kwa miaka mingi na pia alikuwa ni mwogeleaji mzoefu. Lakini siku hiyo mkodishaji wa boti alishtuka baada ya kugundua kuwa muda waliokodi boti umekwisha na wawili hao hawarudi kurudisha boti hiyo, hivyo akaenda kuwafuata ambako alimkuta mtoto Jose peke yake akiwa kwenye boti, huku mama yake ambaye ni Rivera akiwa haonekani. Mtoto huyu aliwaambia wapelelezi kuwa yeye na mama yake walikuwa wakiogelea, ambapo ghafla mama yake alimwambia mtoto huyo apande kwenye boti, huku yeye akihangaika kupanda bila ya mafanikio, na baadaye akaanza kupiga kelele za kuomba msaada. Na mtoto huyu alitafuta kamba ili amtupie mama yake bila mafanikio, na baada ya muda mama yake alitoweka. Mtoto huyu alikuwa akiogelea huku akiwa amevaa life jacket, lakini alidai kuwa mama yake hakuwa amevaa life jacket. Japokuwa upelelezi mwingine ulidai kuwa Rivera alitumia nguvu kubwa kumrudisha mwanawe katika boti, hivyo yeye akashindwa kujiokoa. Siku iliyofuata polisi walitangaza kuwa inawezekana kuwa Rivera amefariki, hivyo wakaanza harakati za kuutafuta mwili wake. Utafiti uliendelea na ilipofika siku tarehe 11 na tarehe 12, ndugu na jamaa wa karibu wa Rivera wakaungana na polisi kuutafuta mwili huo. Siku ya tarehe 13 Julai, ikiwa ni siku 5 zimepita tangu Rivera kutoweka, mwili wake ulipatikana na waogeleaji na baadaye ukatambulika kuwa ni mwili wa Rivera. Na ilipofika tarehe 24 Julai mwaka 2020, mwili wa Rivera ulizikwa katika makaburi ya watu maarufu huko Hollywood, Marekani. Namba 4. Godfrey Mungereza. Huyu hakuwa msanii, lakini jina lake lilipata umaarufu sana kutokana na kazi zake kuwa na mwingiliano wa moja kwa moja na wasanii. Mungereza alikuwa ni katibu wa Baraza la Sanaa la Tanzania maarufu kama BASATA, na katika uhai wake aliweza kushirikiana na wasanii wengi sana, ikiwemo katika matukio ya wasanii kuitwa BASATA na kurekebishwa kuhusu kazi zao za sanaa. Taarifa za kifo chake zilithibitishwa na msemaji wa serikali ambaye pia ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Dr. Hassani Abbas, ambaye alisema kuwa Mungereza alifariki dunia siku ya tarehe 24 Disemba mwaka 2020 mjini Dodoma alipokuwa akipatiwa matibabu. Dr. Abbas alitumia ukurasa wake wa Instagram kuweka ujumbe wa mwisho ambao alidai kuupokea kutoka kwa Mungereza uliosomeka: "Nimelazwa General hapa Dom, ila kila kitu kitaenda sawa kuhusu tamasha na pambana." Kifo hicho kimewagusa wasanii wengi ambao wameandika maneno ya kuonyesha masikitiko yao katika kurasa zao za mitandao ya kijamii. Namba 5. Chadwick Boseman. Kifo cha Chadwick Boseman ni moja ya vifo vichache vilivyoitikisa dunia. Mamilioni ya watu walishindwa kuamini kuwa nyota huyo wa filamu aliyefahamika zaidi kupitia uhusika wake wa T'Challa alikuwa amefariki. Chadwick Boseman alifariki tarehe 28 Agosti mwaka 2020 kutokana na ugonjwa wa kansa ya koloni ambayo ilikuwa imefikia hatua ya tatu. Ulimwengu ulihuzunika zaidi baada ya kujua kuwa nyota huyo hakuwa shujaa ndani ya filamu tu, bali alikuwa shujaa katika maisha halisi. Kwani katika wakati ambao dunia ilikuwa ikifurahia filamu nyingi ambazo alihusika, hakuna aliyejua kuwa mwigizaji huyo alikuwa akiumwa. Boseman aligundulika kuwa na ugonjwa huo wa kansa mwaka 2016 na akaanza kupambana nao kwa kufanya upasuaji mara kadhaa na matibabu ya chemotherapy. Na katika muda huo ambao alikuwa akiendelea na matibabu, aliweza kuigiza filamu kama Black Panther, The Five Blood na Ma Rainey's Black Bottom ambayo imetoka mwaka huu 2020. Hisia mbaya zilianza kusambaa kwa watu baada ya Chadwick kuonekana katika picha akiwa amepungua sana. Wengine walimsema, wengine walitaka kujua nini kipo nyuma ya kukonda kwa nyota huyo wa filamu. Lakini kila binadamu aliyemjua Chadwick Boseman alikuja kupata jibu baada ya taarifa kutolewa katika ukurasa wake wa Instagram kuwa nyota huyo alikuwa na kansa na amefariki akiwa nyumbani kwake akiwa amezungukwa na familia yake. Namba 6.
Benjamin William Mkapa. Tangu Tanzania ipate uhuru, imeshuhudia vifo vya marais wawili tu, Mwalimu Nyerere na Benjamin Mkapa, kifo ambacho kilikuwa ghafla na hakuna aliyetegemea kupokea taarifa hiyo kwa wakati huo. Siku ya tarehe 23 Julai mwaka 2020, Rais wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli aliutangazia umma kuwa rais mstaafu Mheshimiwa Benjamin Mkapa amefariki dunia katika hospitali ya taifa ya Muhimbili ambako alikuwa akipatiwa matibabu. Baada ya siku kadhaa, mwili wa Mheshimiwa Mkapa ulipelekwa kuzikwa nyumbani kwao Lupaso Masasi. Asante kwa kutazama video hii, na ningependa nichukue fursa hii kukupa pole endapo umepoteza ndugu yako yoyote katika mwaka 2020, na Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Amen.